Janja pekee ambaye tunamzungumzia ni yule ambaye tayari amebonyeza alama subscribe, lakini pia amehit icon ya kengele kwa maana ya kuruhusu notification, cause Bongo Digital, it is all about entertainment, it is all about football, it is all about politics, cause Bongo Digital, it is for everybody and that is how we do, man. And leo tuna updates na story kutoka majuu. Yes, ni kumuhusu rapa Kanye West ambaye ameendelea kugonga vichwa vya habari, na mara hii ni kuhusu kufunguliwa kesi na familia marehemu George Floyd kufuatiwa kauli yake ya kuudhi aliyoitoa juu ya marehemu huyo. Kwa mujibu wa TMZ, mke wa George Floyd kumburuza Kanye West mahakamani ni baada ya kauli yake aliyoitoa juu ya marehemu mume wake wakati alipokuwa akifanya mahojiano na podcast ya Drink Champs mwishoni mwa weekend. So bibie bwana ameamua kumtaka Kanye West amlipe kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi bilioni 583 ambazo ni pesa mingi sana kibongo bongo, yani bilioni 1, bilioni 100, 200, bilioni 583 ni mzigo mrefu sana. So kwenye mahojiano hayo Kanye West amenukuliwa akisema kuwa George Floyd hakupoteza maisha kwa kukandamizwa na goti la askari mweupe, bali alikuwa ametumia dawa aina ya fentanyl ambazo hutumika kuondoa maumivu, lakini kwa kiasi kikubwa hupelekea uraibu na wakati mwingine vifo. But tayari mtandao wa YouTube pamoja na Revo TV wameondoa mahojiano hayo ya Kanye West ambayo ameyafanya na podcast ya Drink Champs baada ya kuibua malalamiko makubwa kwa wengi. Lakini pia mtangazaji ambaye alikuwa anamhoji Kanye West alitoka public na kuomba radhi na kusisitiza kwamba alishindwa kumzuia Kanye West wakati wa mwanzo wa interview cause alitamani kufanya interview na Kanye West kwa muda sana. So unaweza kuona ni mfululizo wa matukio ambayo Kanye West ameendelea kuyafanya kwa kipindi kifupi sana mpaka kufikia hatua ya Donald Trump ambaye tunamjua kwamba kauli zake na yeye huwa ni tata, lakini kutoka na kutweet public kwamba Kanye West anahitaji msaada. So unaweza kuona kabisa kwamba Kanye West kazingua pakubwa sana. Hata wewe unaweza kudondosha komenti yako ukatuambia ni nini ambacho Kanye West anatakiwa kufanya kwa sasa, ama nini ambacho anatakiwa afanyiwe Kanye West kuhusu swala hilo ambalo kiukweli inaonekana ni mtu ambaye tayari ameathirika kisaikolojia. Dondosha komenti yako kupitia comment section hapo chini, ama to follow Instagram kwa official page ya Bongo Digital TV au Voice of Siraji underscore.